Anita Mkojani bin Darwishi Tarabushi Zanzibar, Zanzibar, tarehe 2 mwezi wa 6 siku ya Ijumaa, katika viwanja vya kuchezea watoto Kariakoo. Alafu nitakuwa na kundi zima la mapocho pocho comedy show. Unakosaje kwa mfano jamani? Kiingilio yani ni sawa na bure. Yule mtu mzima ambaye anamleta mwanaye, yeye analipa 2000, alafu mtoto analipa buku tu. Tuwahi mapema, tupige picha bure, tufurahi, tuenjoy bwana.
Binti, mbona una hofu sana?
Hapana, niko sawa. Shikamoo mzee.
Mara nina ombi.
Ombi? Ombi gani?
Kwanza ondoa hofu uliokuwa nayo.
Okay, niko sawa, nakusikiliza.
Mimi ni mgeni, nimepotea. Nahitaji kwenda kwenye kituo cha daladala.
Oh, sio mbali na hapa. Nitakupeleka.
Binti, njoo. Mbona unaniacha? Nishike mkono.
Kwa Mkojani tena?
Karibu Laula.
Umenijuaje? Na wewe ni nani?
Asmi Ruby ni mchumba Mkojani.
Chumba Mkojani?
Hilo ni jibu, sio swali.
Okay, sawa. Mimi umenijuaje?
Nakujua wewe si ndo changu doa wa Mkojani.
Ishi hapo hapo. Tena naomba usinitukane. Kitawaka sasa hivi. Mimi ndio Laula.
Huwezi Laula, huwezi kunifanya chochote. Ni hivi, mimi ndo mchumba wa Mkojani na hivi karibuni tunaelekea kufunga ndoa. Cha kukushauri tu, tafuta mwanaume mwingine, maana utapoteza muda wako bure.
Hivi kwa nini unapenda kuniweka roho juu? Nazunguka kote na kutafuta wewe, sikuoni. Napiga simu yako inaita tu. Shida ni nini mchumba wangu? Umepatwa na kitu gani sasa hivi? Jamani, napiga simu hupokei. Simu inaita sijui uko wapi. Nahangaika kukutafuta. Kwa nini unapenda kunitesa? Kwa nini unapenda kuniweka roho juu? Mpaka niamini watu wanaosema wa umri wetu sisi hatutakiwi kuoa under 13. Yaani nakuwa kama nimepandamiwa katika shamba la shule kila saa mie niko roho juu juu, wai kama nimepanda bodaboda.
Nimeamini sasa. Siku zote ulikuwa unanidanganya danganya, leo nimeamini kwa kweli umechumbia.
Mimi mchumbia nani wakati harusi imekaribia, muda sio mrefu tunaingia katika majukumu ya mke na mume. Anyway, kama hunitaki ni bora useme, kwa sababu nyinyi mnakuwaga mna kawaida moja, mna mabraza meni mliosoma nao kwa level, wakirudi sasa sio watu wa vijijini mnatuona wa shamba. Kama umepata mwanaume wa dawa useme bwana, usitafute sababu bwana.
Nisikize nikwambie. Nimeenda nyumbani kwako, nimemkuta mwanamke anatokea ndani. Kama sio mchumba wako ni nani?
Mwanamke atokee ndani kwangu wakati milango nimefunga. Wewe unatumia kitu gani katika kichwa chako hapo katikati? Kuna kitu gani? Kwani unajilizaliza bila sababu za msingi?
Mkojani, usicheze na akili yangu. Usicheze na akili yangu.
Huyo mwanamke anatokaje wakati funguo hii hapa ya mlango wangu, funguo hii hapa, kaingiaje humo ndani? Wewe usitafute sababu bwana, tafuta maneno mengine bwana.
Naomba tutoke mguu wako mguu wangu, tuelekee nyumbani kwako. Nikikuta mlango umefungwa, nisipomkuta yule mwanamke.
Ndio itakuwaje? Naje ukikuta mlango haujafungwa ndio itakuwaje? Wewe sikiliza mpenzi wangu, haya ni makosa ya kuangalia matamthilia yale ya Kihindi yanayotafsiriwa. Unaingiza mawazo ya India. Yaani wewe ukikaa na mie kila saa unajilizaliza kwenye maua, unajiona Priyanka Chopra, unajiona Aishwarya Rai, unajiona yule wa zamani Karisma Kapoor, unajiona Raveena Tandon, alafu kwa mbali nikija unaniona Sonsheti. Acha ujinga bwana, twende. Twende ukajionee kwa macho yako, acha kujilizaliza bila sababu. Mapenzi sio kulia. Yaani hii ndio dawa ya maneno. Hapa kijijini pana umbea sana hapa. Hapa umbea umezidi. Watu wao wako busy kufuatilia maisha ya watu, kugombanisha wapenzi wa watu. Watu kufanya maisha yao hawataki, wanaanza kufanya maisha ya wenzao. We mtu anakwambia hapa sio nimeingiza mwana, we umeambiwa, alafu ulivyokuwa jinga wala ukutaka kuuliza kufuli sio hapo. Hilo nini hilo? Hilo si kufuli. Ni mlango gani uliofunguliwa wakati funguo ninayomia na kufuli hilo hapo? Nijibu hilo ni nini? Kwa nini wewe unapenda kujiingiza kwenye vitu vya ovyo, kujiwazisha wazisha ujinga? Ni kitu gani unachokitumia ambacho kinakupunguza akili? Ili si kufuli. Funguo sei hapa mpenzi wangu. Tunapigizana pigizana kelele kama watoto wadogo. Sikufuli hili jamani. Ili sikufuli. Ili sikufuli hili. Haya, unasemaje? Una jengine la kusema?
Jingine la kusema ni hilo hilo. Inaweza akawa yupo ndani mwanamke, lakini wewe kwa vile unacheza na akili yangu ndio maana unanifanyia hivi.
Sasa uko ndani nitamfungiaje kaa kabati? Wewe unaweza kufungiwa ndani alafu mtu atoke na funguo, ikitokea shoti, ingia kapekue chumba hadi chumba alafu uone kama kuna mtu. Kapekue chumba hadi chumba. Wivu gani wa kijinga? Wivu uliopitiliza. Kwa nini unakuwa hivyo mpenzi wangu? Mbona wenzetu tunawaona kwenye mitandao ya kijamii mapenzi yao wanaishi vizuri? Kwani wale chibaba na chimami waliwezaje mpaka sisi tushindwe? Kwa nini wewe hutaki uwe chimama mimi niwe chibaba? Hivyo pale chibaba ndio yule mwanamke au chibaba ndio yule mwanaume? Chibaba, chimama, chibaba. Chimama nini shida?
Unaichezea sana akili yangu wewe mwanaume.
Sio unacheza na akili yako, huna cha kuongea hapo, picha imeisha, maandishi yanapanda zendi hiyo.
Nahisi huyu mwanamke utakuwa uliwasiliana naye afu katoka.
Mimi nimekuja nimemkuta hapa huyo mwanamke. Saizi eti nakuja hayupo. Na mlango eti amefunga. Si ni wewe huyo na janja yako? Ah, naijua kile wanaume. Nisikilize nikwambie. Sihitaji mahusiano na wewe kwa sasa. Kaa tuliza akili yako. Alafu utanitafuta Laula.
Sasa we Raula, na mimi nakwambia kitu kimoja. Na mimi pia nimechoka hizi heka heka na drama unazoniletea kama za wasanii wa Bongo Movie na wapenzi wao wana muziki. Tuliza akili yako. Ukishatuliza akili, ukitaka kuona unahitaji kuolewa, unaweza ukanifata. Huu ni ujinga sasa. We vipi? Unasikiliza sikiliza tu uongo uongo, unadanganywa, alafu nawe unauvaa kaa koti. Hii shida inatokana na nini? Mbona hivi vitu havijawahi kuwa before after use?
Futa machozi yako. Kwa nini umenikimbia? Nimekutafuta mtaa wote huu, kitongoji kizima, na unajua mimi ni mgeni, alafu umenikimbia. Au unachukua madhaifu yangu kwa sababu nimekuomba msaada eh?
Hapana mzee, mimi sijakukimbia. Wewe mwenyewe ndo ulitoweka.
Nitoweke mimi nimekuwa jini au nimekuwa mzimu? Unanikosea heshima eh? Sasa nakuuliza, utanipeleka stendi au unipeleki? Utanipeleka au unipeleki? Nakuuliza, utanipeleka au unipeleki?
Nitakupeleka.
Ah, twende.
Kwa Mkojani tena?
Tarabushi Zanzibar, Zanzibar, tarehe 2 mwezi wa 6 siku ya Ijumaa katika viwanja vya kuchezea watoto Kariakoo. Alafu nitakuwa na kundi zima la mapochopocho comedy show. Unakosaje kwa mfano jamani? Kiingilio yani ni sawa na bure. Yule mtu mzima ambaye anamleta mwanaye, yeye analipa 2000, alafu mtoto analipa buku tu. Tuwahi mapema, tupige picha bure, tufurahi, tuenjoy bana.
Tumelokole Mwijaku eti baba.